Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kuhusiana na mambo ya funga, tukiwa na mkarara wetu Fatawa Ramadhania, fatwa yani majibu ya Kiramadhani ambayo yameshasahihishwa, yameshapitiwa na mabaraza ya fatwa ya kule Maka na Madina. Swali letu la kwanza linauliza hivi: ma hukmu al-ibri al-adliya, ni ipi hukumu ya sindano ya misuli, yani ile ambayo umepigwa tu kwenye msuli au hata kwenye tako, isiyokuwa ile ya drip. Wa hal tufsidu siyama, je, huharibu funga? Unaumwa ikabidi kwa hali ilivyo uchomwe sindano ya kwenye msuli, sawa kwa mgongoni, kwa mkononi, kwa popote pale. Kwani tuulizane, ile sindano kupigwa takoni ni kimataifa au ndo mahali penye nyama nyingi? Yaani kimataifa ndo uchome sindano takoni au hatujaendelea au vipi? Maana kuna nyingine tuna alama hapa, tumefahamiana tulipokuwa shule. Sasa hebu niambieni, hizi sindano kupigwa takoni ni lazima au japo ukasema mempigeni kwenye paja je hapa? Hapana daktari. Haya basi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, tukaulize huko, tumefahamiana. Pengine ni mafunzo ya kidaktari kimataifa au ni sisi tu nchi nyingine huku. Haya, si ni suali, ma hukumu al-ibri al-adliya, ni ipi hukumu ya sindano ya msuli, yani isiyokuwa ya kuingizia maji, ile ya kutia dawa ikawa na kuondosha. Wa hal tufsidu siyama, je huharibu funga? Jim, jawabu: alhiqnu alilajiyya aljildiyya waladhiliya la tu'tabaru min almufattirati, sindano ile ya tiba kama pengine ya kuja checking ya damu tu, tumefahamiana. Aljildia ya kwenye ngozi, tutakuja mpaka kwenye sindano zile za insulini hapo mbele, tumefahamiana. Zile sindano za checking ya damu tu zile ambazo zinatumika pale pale kwenye ngozi tu. Wal adliya, na zile za kwenye misuli, la tutabaru min almufattirati, hazizingatiwi kabisa kuwa ni miongoni mwa sindano zenye kufungulisha. Liannaha lam tadkhul ila aljawfi, kwani hizo hazikuingia hadi ndani, min manfadhin maftuhin, kwa tundu yenye kufunguka. Ndio umechoma huku huku juu, hakuna tundu inayofunguka. Tumefahamiana eh? Amma alhiqnu alwaridiya almaghadhiya fa innaha tufatiru, ama sindano ile ambayo itakuwa inaingiza kitu, yani maji hayo yanakwenda kidogo kidogo mwilini, au damu ambayo ni ile tumesema ya glucose almaghadhiya ya glucose, au kwa lugha nyingine mughadhia, ile ya glucose inamsaidia mtu kula. Fa innaha tufatiru, sindano kama hiyo itafungulisha. Kwa hiyo sindano yote ile inayoingiza maji mwilini au damu au maji ya aina ya chakula au ya kuzidisha sukari au kushusha, Tumefahamiana? Na nyinginezo, drip hizo zote zinafungulisha. Tumefahamiana eh? Zile ama ile sindano ambayo inashusha ile dawa kwenda ndani, kwamba inaingia sasa mwilini, unayaona hayo na kwenda zake. Almughadhiya bidhammi almimi hapo eh? Almughadhiya ile ya chakula ya glucose, fa innaha tufatiru, hakika sindano hiyo itafungulisha. Lakini ile sindano ya tiba ya kwenye ngozi na ile ya misuli haizingatiwi, ni katika wenye kufungulisha, kwa sababu sindano hizo haziingii mpaka sehemu ya ndani, haziingii mpaka ndani kwa sehemu iliyo wazi. Ama ile sindano ile ambayo inashusha dawa ambayo ni ya aina ya chakula, iwe ni maji, iwe ni kumfanya mgonjwa iwe kama kala, fa innaha tufatiru, hakika sindano hiyo itafungulisha. Liannaha mithlu taami washarabi, kwani hiyo inakuwa ni sawa na mfano wa chakula na nini na kunywa. Min haithu almaana, kwa upande wa kimaana. Ina maana zile drip tusije tukazania zote ni za aina moja zile. Tumefahamiana eh? Yako tofauti yale kwa mujibu wa maradhi yako tofauti, si kwamba kila mgonjwa anaingizwa drip ile mpaka apimwe. Tumefahamiana, daktari aone matatizo yake, amwandikie dawa, huu drip za aina gani, ndo anakwenda kuingizwa. Sasa zile kama amefunga mtu mkampeleka hospitali, akikamulikana atiwe maji au damu au nini, saumu itaondoka. Lakini imeamulikana achomwe sindano tu ya kawaida, ima kwenye ngozi ya checking tu, au iende ndani kwa kutia dawa, hii haifungui mpaka ile ya ganzi ile ya kung'oa jino, labda itakapokuwa atameza ule uchungu wa ganzi. Si ni swali, ma hukumu ibratil insulin, nipi hukumu ya sindano ya insulin? Ndio sindano gani? Watu wa sukari, tumefahamiana eh? Nipi hukumu ya sindano ya insulin? Jim, jawabu, ibratul insulin, sindano ya insulin la tufatiru, haifungulishi. Umekwenda kufanya cheki ya sukari, hufungui. Liannaha tahta aljildi, kwani hiyo inakuwa ni chini ya ngozi tu, kiasi cha kupata damu. Wa ghairi nafidhatin liljawfi, si yenye kupenya ndani, labda kama ikaingizwa kwa mdomoni au kwa sehemu ya tundu. Wa ghairi nafidhatin liljawfi, na si yenye kupita ndani, si yenye kupita sehemu ya ndani. Tumefahamiana hapa eh? Yanaitwa haya ni masuala ya muaswara. Siku hizo ilikuwa hakuna utaalamu huo kwa wakati huo wa nyuma, dunia inatoka mbali. Swali letu la tatu linauliza, ma hukumu istimali duhuni almurattabi lilbasharati, ni ipi hukumu ya kutumia mafuta yenye kulainisha ngozi? Almurattabi lilbasharati, yenye kulainisha ngozi, alkirimati, yale ya kirimu yale, si ngozi inakuwa laini mara nyingine. Fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Ni ipi hukumu ya kutumia mafuta ya kulainishia ngozi? Tumefahamiana eh? Yani cream zile katika mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni nini? Ni ipi hukumu ya kutumia mafuta yenye kulainisha ngozi ya aina za cream zile, kirimati, aina ya cream, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani? Nasema istimalu duhuni almurattabi lilbasharati, kutumia mafuta yenye kulainisha ngozi, kwamba ukiatia ngozi inakuwa laini kidogo. La yufatiru, haifungulishi. Liannahu la yadkhulu ila aljawfi, kwani mafuta hayo hayaingii hadi ndani. Wala yasilu minhu ila ma tahta albashara, Wala hayafiki mafuta hayo palipo chini ya ngozi. Yasilu, yanafika, min manfadhi ghairi maftuhin, kwenye tundu zisizofunguka. Wa hiya almasamatu, nazo ni tundu za mwili. Yanafika kwenye tundu za nini? Masamatu, tundu za nini? Mwili tu, kwa sababu kama ingelikuwa naenda ndani baadaye ingeliathiri. Kwa hiyo kutumia mafuta yale ya cream cream mchana wa Ramadhani haina tatizo lolote. Si ni suali, ma hukumu tatayubi, ni ipi hukumu ya kujitia manukato, ay ataaturi, kujitia urembo kwa lugha ya shamba. Ni ipi hukumu ya kujitia manukato, yani urembo, liswaimi, kwa mfungaji? Inafahamika kwamba miongoni mwa sunna za mitume mojawapo ni ataaturu, kujitia manukato, na sunna kwa mwanamume kujitia manukato kama hayamdhuru, hasa anapokwenda Ijumaa na hasa anapokwenda kuswali Idi. Inafahamika hii. Lakini sasa umefunga, hukumu yake ni nini? Jim, jawabu, atatayubu, kujitia manukato. Atatayubu, kujitia manukato, liswaimi, kwa mfungaji, la yufatiru, hakufungulishi, lakin tarkuhu aula, lakini kuacha kutia manukato ni bora zaidi. Tumefahamiana eh? Lianna siyama, kwani hakika funga, takashufu, ni kujizuia na mambo ya starehe. Wa hadha, na hii kujitia urembo, tarafuhu, ni mambo ya starehe. Takashufu ni kujikinga na mambo ya starehe. Wa hadha tarafuhu, yana maana moja, na hii kujitia urembo ni sehemu ya starehe. Kwani mgonjwa hujitia perfume? Hujitia mzima eh? Kwa hiyo tunakubaliana ni mambo ya starehe. Kwa hiyo tunapofunga tupunguze au tuache kama haijabidi. Wanazuoni wamesema hasa ni karaha. Tumefahamiana? Kwa sababu hebu fikiria, mama watoto kajitia hii na wewe unapita pita nyumbani, itakukumbusha wapi? Na yeye ndo ana roho mfano wa yako. Tumefahamiana? Na wewe ndo unajitia urembo, unakwenda kazini, unarudi nao, unampa fikra gani? Ina maana huenda ukaitia kasoro nini funga yake. Au unaingia garini unanukia udi mkali tu, si vyema. Kwa sababu mambo mengine haya humrejesha mtu fikra nyumbani. Angalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke yoyote atakayeingiza bukhuri kule nyumbani kwake au udi kwenye nguo zake, fala yashhadanna ma'ana al-ishaa, akome asihudhurie pamoja na sisi swala ya Isha, kwa sababu swala ya Isha ukisikia udi fikira yako inaweza ikarudi wapi? Nyumbani. Na mwingine akafinya, kwa nini? Kwake hauingizwi, lakini huku anausikia. Tumefahamiana? Nishamsikia mtu hata tumefahamiana. Nilipomueleza akasema nimekumbuka jambo halinipendezi. Sasa tukifunga kujitia urembo, yani manukato, si ubora, ni sunna kwetu sisi wanaume, lakini tukiwa hatujafunga. Kwa nini kujitia manukato inakuwa ni aina hii ya starehe? Yani funga ni kujizuia na starehe, wa hadha tarafuhu, na hii kujitia urembo ni mambo ya nini? Starehe ya anasa. Tumefahamiana? Haya, tunamaliza swali hili moja. Si ni swali, ma hukumu sahabi dami, ni ipi hukumu ya kutoa damu? Damu ya kutoa sasa ile ikaingizwa kwenye kichupa eh?
Sio ile ya checking, ya checking ya ifunguzi. Ni ipi hukumu ya kutoa damu minaswaimi, kwa mfungaji, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani? Ni ipi hukumu ya kutoa damu kwa mfungaji katika mchana wa nini? Wa Ramadhani. Jim, jawabu: sahabu dami minaswaimi, kutoa damu kwa mfungaji, ghairu mufattirin, si kwenye kufungulisha. Liannahu, kwani hakika hiyo, yushbihu lhijama, inafanana na kupiga chuku. Sinaye hutolewa damu ule pengine nyingi kwenye kiuno huko nyuma, lakini swali hili lina ikhtilafu eh? Wengine wamesema linafungulisha. Rejeni kwenye ile mikarara yetu, kuna mmoja iko hiyo kauli, lakini hii ni fatwa ya Maka na Madina, sababu kuna hadithi tutaisema hapo mbele, nayo ina ikhtilafu. Waqad ihtajama Rasulullah, hakika ameumika, yani amepiga chuku mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa huwa saimu, na hali amefunga. Na hii ni dawa kubwa hii, kila mwaka kupiga chuku ukatoa damu mbovu eh? Na dawa nyingine unajiharisha, una nini? Unajiharisha kwa maksudi, ni tiba kweli kweli. Kuna dawa moja inaitwa Habbatul Mulki, lakini kuweni na tahadhari, inaitwa Habbatul Mulki. Yawezekana hata hapo anazo hizo chembe hizo. Sana ukila samaki kwa huo taratibu utakaopewa utaharisha mara kiasi 4 nyingi 5. Habbatul Mulki, kama una tumbo kubwa kama lile nilokuwa nalo mie zamani. Lakini kuondosha tumbo lina dawa nyingi. Kama una tumbo njoo tu nitakufahamisha, litatoka, wala huna haja ya mazoezi. Si limepungua kidogo? Huwa ninajionaona kidogo. Sasa Habbatul Mulki ile, hata we ukiwa unaumauma pressure sijui nini, basi zinunue zile, chagua ile kubwa yao, imenye. Usiku kula vizuri tu, kunywa maji mengi tu, alafu itafuna hivi kidogo, kunywa na maji, nenda zako kalale. Kama unalala saa 3 au 4, saa 6 7 uko 8, utahisi tumbo linaumauma, linapwaga. Usishughulike. Tumefahamiana eh? Karibuni na alfajiri linaweza likakupeleka chooni. Tumefahamiana, lakini ukirudi unarudi tena. Lakini kila unapotaka kwenda chooni litakuuma sana kidogo, lakini ukishatoa haja hali nini, lakini utakuwa unaharisha unaharisha mpaka utatoka vitu usivyovitarajia. Tumefahamiana, hata iweko kuna mnyoo pia utatoka. Tumefahamiana, lakini utajiona hivi hivi, vidole vinaanza kuwa virefu, pua inaanza kuwa refu. Tumefahamiana na tumbo hilo ni dawa kwelikweli, usishughulike. Kama afya yako hujambo kidogo, una mwili mwili, acha japo ukafika mara 12, lakini usiku hiyo wewe huna kazi eh? Tumefahamiana, maana unakaa chini ya mlango wa choo, mara nyingine unasubirisha kule kule kwenye sinki. Lakini kabla hujala unatafuta dafu lako moja au mawili, unaliweka akiba. Tumefahamiana, au mua ule unauchoma ule, unaumenya unauchoma, lakini dafu ni zuri. Dafu linatoa sumu. Kuleni madafu, nunueni sana, na faida nyingi maji ya dafu. Tumefahamiana. Sasa ukihisi tena pumzi pumzi, utaanza kutoka kijasho chembamba, pumzi kidogo, huna unachotaka kula, sababu inamwaga kama sumu ile mpaka itoke kule ndani. Unapiga maji ya dafu, unaweza ukatapika kweli kweli, sema kwisha, lishapona. Tumefahamiana eh? Likipoa tu tumbo hapo hapo mzima, utakwenda zako na shughuli zako, hata gari utaendesha, lakini utakuwa kwa siku 3 hupati choo. Usishtuke, umemaliza kila kitu. Ni nzuri hiyo. Kama una pressure sijui nini, basi hali yako utaihisi, pumzi zako zinakwenda vizuri. Habatul Mulki.
Usije ukala mbili. Bora kama itakuwa pengine ni mbovu hukuharisha, kwanza stahamili, usije ukala wakati ule ule, sababu ukiongeza nzima itakuwa nyingi. Subiri siku nyingine. Tumefahamiana eh? Halafu unazificha mbali, watoto wasije wakadhania njugu, au unazitia chooni. Baada ya kwisha kufanya kazi, zifiche mbali au tia chooni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa mbili hizi alikuwa akitumia kupiga chuku au hiyo kujiharisha. Kwa hiyo kutoa damu, inna sahaba dami, hakika kutoa damu, mimma kharaja, ni katika kile chenye kutoka, walaisa mimma dakhala, na sio chenye kunini. Na tumeona hadithi ya Ibn Abbas amesema kinachoharibu saumu ni kinacho nini? Kinachoingia, wala sio kinachotoka. Mnakumbuka hivyo? Haya. Wala yufatiru, wala haifungulishi kutoa damu. Wala yufatiru, yarhamukallah, wala yufatiru ma kharaja, hakifungulishi chenye kutoka eh? Haya, likauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa kauli ya Ibn Abbas wa iradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao. Tumeikutia sijui kitabu kipi kama ni hiki, hii ndo hadithi ni hii eh? Innama, hakika si jambo jingine, alfitru, kufungua, mimma dakhala, ni kwa kile chenye kuingia ndani, walaisa mimma kharaja, si kwa kile chenye kunini, chenye kutoka. Siku moja nilipata mushkeli, mwalimu mmoja anasema ukienda haja kubwa kinyesi kikirudi ndani unafungua. Sema Mtume atafunga nani? Na mwendo wa choo maumbile yake kama huharishi, ndio chengine lazima kibakie, ni akiba ile. Tumefahamiana? Kama utazama baharini unaweza ukakaa wiki hujala na hujafariki kama hujaingia kwenye maji, kwa sababu huendi haja. Na ndiyo ikawa mfumo wa choo wa mkojo usitoke wote. Tumefahamiana eh? Hata mkojo ule utatoka, ukiukata pup, si spidi yake ukija tena inapungua. Ndio unavyotakikana uende haja itoke kwa nidhamu, yale maji yasitoke tu kiholela. Kwa hiyo na choo ndio hivyo hivyo kinatoka kwa utaratibu uliowekwa wa kiafya. Sasa kwa kurejea kitu tu ufungui, isije ikawa hatari hiyo. Haya, tumeona hapo Ibn Abbas anasema hakika kufungua inakuwa ni kwa kile chenye kuingia wala sio chenye kutoka. Walakin, lakini yukrahu dhalika, inakuruhishwa hiyo kupiga chuku, yani kuumika au kutoa damu, liswaimi, kwa mfungaji, illam yakul lahu haja, kama hapana haja usipige chuku ukiwa umefunga, usitoe damu ukiwa umefunga. Kwa nini? Liannahu, kwani hakika hiyo kutoa damu au hiyo kupiga chuku hiyo, kad yudhaifu swaima, huenda ikamdhoofisha mfungaji anisiyami, kutokana na saumu, fayuftira, halafu akaja akanini, akala mchana. Kwa hiyo pasipo haja bora aache, ni karaha. Wengine wamehesabu saumu itaondoka ikiwa itamletea udhaifu, lakini ala kulli hali haifungulishi kwa dharura. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.